Moyoni mwangu. Yesu ni wa thamani mno. Yule dada hakuona nywele zake ni za thamani, hakuona maisha yake ni ya thamani hata kidogo, hakuona kitu chochote. Aliona Yesu ni wa thamani. Wewe fikiria kwamba Yesu ametembea, vumbi imejaa kwenye miguu yake, lakini akasema Yesu, pamoja na hayo mimi nakuona wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote. Yesu, nakuona wewe ni wa thamani kwenye maisha yangu. Sikiliza nikwambie, haujaona uthamani ambao Yesu amekupa. Alipokufa pale msalabani, aliamua kumwaga damu yake, aliamua kupigwa kwa ajili yako, aliamua kubeba madhaifu yako. Jioni ya leo tunamwambia Yesu, pamoja na hayo yote uliyofanya, niko tayari, niko tayari ukaribie moyoni mwangu. Niko tayari Yesu, nimefungua moyo wangu. Niko tayari Yesu, uingie ndani yangu. Niko tayari Yesu kukukaribisha uwe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Fikiri yule aliyemkaribisha Farisayo hajampa Yesu maisha, lakini yule dada alifika mahali, kiu yangu na kutaka Yesu, kiu yangu na kutaka Yesu. Fikiri, fikiri. Unajua, unaweza kusema unajua niko vizuri. Saa ikifika, wakati ukifika umebanwa mahali, hakuna mahali pa kuweza kupata msaada popote isipokuwa Yesu akusaidie, isipokuwa Yesu akusaidie. Siku moja nilifika mahali, kaka mmoja akawa amekutana na watu walimpaka, wakampiga, wakaanza kumfanyia vitu vibaya. Akafika mahali akapoteza na fahamu. Alipopoteza fahamu tu amepelekwa hospitalini, amefika mahali yuko hoi, anachokitafuta anasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Hapo hakuna anayemsikia tu, anasikia tu sauti, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Amefika mahali hata kauli imekata, kumbe anasema Yesu nisaidie. Amefika mahali anaambia daktari, naomba maji ya kunywa. Hali imekuwa mbaya, amegeuka, ameshakakamaa, anatoa jicho pale, anapotoa jicho anasema daktari, naomba maji ya kunywa. Sikiliza nikwambie, kuna wakati unaweza ukafika mahali hata ongea yako imepotea, hauwezi mtu yote kukusaidia, lakini kwa sababu Yesu anajua ya kwamba huyu mtu kuna kitu nimewekeza ndani yake, hata kuacha ufe, hatafanya na mlango na njia, utatoka. Haijalishi uko katika hali mbaya, yuko mlango ambao Yesu ataachilia. Hata kama unasema watu wanatazama, hey, huyu atakufa kesho, huyu ni nakwambia, huyu maisha yake ndio yameisha, Yesu atafanya njia, utatoka. Yule dada alipofika mahali, jina lilikuwa linamchosha. Amefika mahali kila wakati wakipita mtaani, mwenye dhambi wanapita, mnamwona mwenye dhambi yule anapita kila mahali akipita, mwenye dhambi yule. Farisayo anasema, Yesu angelijua huyu anaitwa mwenye dhambi, angejua yule mwanamke alichoka. Tabia ulizo nazo zinakuchosha, hakuna wa kutengeneza tabia zako. Yesu msalabani ndio anaweza kutengeneza tabia yako. Yesu msalabani ndio anaweza kutengeneza hali ulio nayo. Yesu msalabani ndiye anaweza kukufanya uwe mpya, hakuna mtu aweza kukubadilisha. Lakini jioni ya leo ukimwambia Yesu, niko tayari maisha yangu haya, niko tayari Yesu, karibu ndani yangu Yesu. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi baba na mama hawajui ulichotenda, haijalishi rafiki hajui ulichotenda, lakini shetani anajua ulichotenda, shetani anajua ulichofanya, Mungu anajua ulichofanya, wewe unajua, shetani anajua, na mbingu inajua. Kuna wakati nani atakusaidia? Kimbilia kwa Yesu anayejua matendo yako yote, umwambie Yesu, leo nimetubu. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu kila wakati, mbele za Mungu anashtaki. Unamuona, unamuona anachofanya, unaona huyu ni wa kwangu. Sikiliza nikwambie, kuna vitu vingine tunafanya hakunaga mtu anajua. Shetani anajua na Mungu anajua, lakini ukifika mahali ukitubu, ukigeuka, ukiziacha dhambi zako, Mungu anafuta yale yote aliyoyaona, anakufanya mpya, unakuwa na historia nyingine ya tofauti. Shetani akiangalia anakuta wewe sio yule wa jana, wewe sio yule wa juzi, anakuta umebadilika, umekuwa mtu mpya. Nini? Mtafute Yesu jioni ya leo. Haijalishi una miaka imepita, miaka imeenda, umesema nimeokoka. Sikiliza nikwambie wapendwa, tusizoelee wokovu. Mungu sio babu yetu. Usimzoelee Mungu ukisema tu kwa sababu nimeokoka. Unafika, sikiliza nikwambie, unapookoka mwambie Bwana akutengeneze, akuchonge sawa sawa, ufike mahali hata mtu akitazama tu anajua huyu ndugu ameokoka. Akikutazama kushoto anasema huyu mama ameokoka, huyu dada ameokoka. Nini? Kuna kitu Yesu anafanya ndani yako, hautakuwa kama jana na juzi, unakuwa umebadilishwa. Mwambie Yesu, nitengeneze, nisiwe kama hivi ninavyotembea. Umetembea miaka yote, umesema nimeokoka, lakini hata mpaka leo tukiuliza wokovu wako umepata nini? Sikiliza nikwambia neno hili ya kwamba Yesu akamwambia Baba, usiukate mti huu. Mungu, usikate mti huu, uache mwakani ninaupalilia masamani.
Utazaa. Inawezekana Mungu asema, wewe ni wa faida gani kukaa duniani kama huna Yesu? Una faida gani? Unamzalia Mungu matunda. Anasema matunda yetu yapate kukaa, lolote tutakaloomba ili Baba atende. Jioni ya leo tunamwambia Mungu, tuko mbele zako, tunamwambia Baba, tunamaliza mwaka, vyote tulivyovifanya leo tunaomba toba, tunarudi kwako. Jana ulikuwa unazungumzia habari ya dhambi, ya kwamba dhambi ni uasi, inakutesa dhambi, acha dhambi. Hata na huyu ndugu kilichomtesa ni dhambi. Fika mahali sema Mungu narudi. Unafika leo huko kwa Mungu, kesho huko Kalukamanzira, umeenda umechanjiwa. Sikiliza, Biblia inasema usiwe vuguvugu. Kama unataka kuwa moto, kuwa moto; kama unataka kuwa baridi, kuwa baridi. Lakini usifike mahali ukamchanganya Mungu, unasema Mungu kidogo na huku kidogo. Sikiliza nikwambie, hakunaga Mungu akusaidiwa. Mungu anajisaidia mwenyewe, aliyezifanya mbingu akafanya na nchi, aliyefanya na wewe ukawepo, anayetengeneza mtoto tumboni. Unashangaa mtoto amekuwa amezaliwa mtoto, tukikuuliza anaumbwaumbwaje ndani ya tumbo huwezi jua. Lakini jioni ya leo, hebu geuka, mwambie Mungu, katika yale niliyofanya leo ninaamua kuyaacha, ninaamua kumwambia Baba nisaidie, maisha yangu haya yamekuwa nina dhambi ya kutosha, nimekukasirisha kila itwapo leo, nimekukasirisha Mungu, umenitazama, lakini umenipa neema na rehema. Jioni ya leo tunamwambia Mungu, tunageuka kama mwanampotevu. Tafakari maisha yako, tafakari uliyoyafanya, tafakari ni vitu gani umetenda. Mungu anakutazama, anakuangalia.